Our products here. Of course, we work mainly with hotels, hospitals, food processing factories.
Utafiti wa viashiria vya huduma ya utoaji elimu na afya uliofanywa na Benki ya Dunia umeonyesha kuwa huduma ya utoaji elimu hapa nchini imeongezeka kwa asilimia 80. Utafiti huo uliofanywa kwa ushirikiano na Kituo cha Utafiti wa Uchumi barani Afrika na Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Kijamii na Umasikini REPOA pia umeonyesha vifo vya watoto vimepungua kwa asilimia 3.2. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo jijini Dar es Salaam, mtafiti wa REPOA Dr. Lucas Katera amesema ukuaji katika sekta za afya na elimu utasaidia Tanzania kuwa na watu wenye uwezo wa kuzalisha na kuifikisha nchi katika uchumi wa kati.
Bajeti izingatiwe, ni swala muhimu sana, lakini vile vile masuala ya monitoring, kwamba kuwe na ukaguzi katika maeneo ya kazi kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanatoa huduma wanakuwa kwenye eneo husika wakifanya kazi ambayo inastahili kufanyika.